Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama KIOO cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Napenda sana maswali ambayo mnayauliza, nitakuwa nikiyauliza muda usio kwa mrefu. Kijana mpole ni mtazamaji wetu kutoka Nakuru. Asante sana kwa kutazama. Swali lako ni lipi kwa wageni?
Haya, niko na swali langu la kwanza ni President alituzungumzia akasema kwamba hii NSSF itaongezeka.
Naam. Naam. Naam.
Alitugusia lakini hakutuambia itaanza wakati gani. Sasa sisi ghafla tumesikia tumeanza kukatwa na tukueleza tunaanza kukatwa wakati gani. Tumeona tu tumeanza kukatwa ngiri moja na 80 ghafla, hatukujua itaanza wakati gani. Alafu swali la pili ni
Hebu nikupate kidogo kijana mpole, unasema kwamba hamkuwa mmeelezwa kwamba haya matozo yataanza kisha mkakatwa bila kuelezwa. Ndilo swali ambalo umeuliza.
bila hiyo ni swali langu la kwanza.
Naam.
Alafu swali la pili, kuna tufununu tumeenea huku maeneo ya huku Kambazi, ati hiyo pesa mtu anaweza pewa after miaka 70. Sijui kama ni kweli, napenda ukauliza wageni wetu ndio tupate mwangaza kamili na sisi Wakenya wote tujue hadi kila mtu apate topic vile tunaenda.
Asante sana kijana mpole. Tegea, watakuwa wakikujibu muda usio kwa mrefu. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Festus akiwa Nairobi. Hujambo, asante sana kwa kutazama. Swali lako ni lipi kwa wageni? Naam, nitakuwa nikirudi kwake. Labda kabla ni tuangazie yale mengine tuliyokuwa tukiangazia. Kijana mpole kutoka Nakuru anasema sasa hawakuwa wamepokea hii habari, kisha unapata tu kwa payslip ushakatwa hiyo pesa. Kuna haki gani pale? Na fununu kwamba unasubiri hadi miaka 70 kupata pesa zako ni kweli?
Wale wanaoeneza ule uvumi ni fedheha kwa wale wanaojichangia na kujiwekea akiba yao. Jambo la kwanza ni kwamba tulipokuwa tunataka kuanzisha huu mpango, ukumbuke Zubeda, ni kwamba hii sheria ilitakana kutekelezwa mwaka wa 2014, imechelewa kwa miaka 9. Sasa tulipopata ule uamuzi wa mahakama ya rufaa ile Court of Appeal, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa pili. Tulipopata ule uamuzi kwamba lazima hiyo sheria tutekelezwe kwa sababu imechelewa kwa miaka 9, tukaandika taarifa tukaipelekea maafisa wetu wote wa nyanjani, tukielezea waajiri kwamba waweze kuambia wafanyikazi wao kwamba mwezi wa pili, mwisho wa mwezi wa pili wataanza kuchangia zaidi kuimarisha akiba yao. Ni faida kwa yule mwajiri, na hizi pesa tunazitarajia katika NSSF tarehe 9 mwezi huu. Tunao mwezi mmoja ambao tayari tulikuwa tumewapea ile notisi, lakini kwa kusema kwamba labda kunaweza kuwa na mawasiliano ambayo hawakuwafikia vizuri kati ya mwajiri wake na wao wenyewe. Lakini
Kwa hivyo mtu anaweza kuchukua hatua endapo kitu kama hicho kinafanyika, mwajiri anakukata bila kukujulisha.
hapo unajua mwajiri anajukumisha kwa sheria kwamba lazima aweze kumkata zile pesa mwajiriwa wake, na yeye pia amuongezee pesa sawia na zile aliyomukata. Sasa hapo ukiangalia inaweza kuwa ni labda ghafla kidogo, na ghafla yenyewe ni ya miaka 9. Sijui kama miaka 9 ni ghafla ama mwezi mmoja ni ghafla.
Unajua wasiwasi wake ni kwamba amepata tu amekatwa pesa na hakujulishwa kwamba zile pesa zitakatwa.
Hayo mawasiliano sana sana huja kutoka kwa HR katika kampuni yoyote.
No.
Kwanza hupata ile payslip au mnapewa mawasiliano notisi katika ofisi zenu, alafu payslip inakuja, alafu sasa kule kukatwa kunakuja.
No.
Ukiwa na swali katikati ya hizi, huu muda unaweza kuuliza. Lakini jambo lingine alilosema kwamba miaka 70, kusema ukweli hizo ni ndoto, kwa sababu sheria za NSSF hazijabadilika kuambatana na wakati yule mtu anastahili kupewa hizo leseni zake, kwa sababu umri wa mwisho kabisa ni miaka 60 mtu anapostaafu.
Miaka 70. Sasa nitawapeleka mbio sana kwa sababu naona tuko na kama dakika 12 kabla kuhitimisha kipindi ili tuweze kujibu maswali mengi zaidi. Kuna lile swala kuhusu, tuseme kwa mfano ulikuwa ukitozwa kupitia kampuni fulani ukafutwa kazi, ikasimama. Sasa unaona ni kama shughuli zima itasimama, inakuwaje? Kuna penalty au tuseme ulipoteza ajira ukakuwa kwamba hauwezi kujilipia, kuna penalty au itakuwa vipi? Kwa sababu awali ulitaja kuhusu mambo kubounce. Tuseme kwamba kuna benki ambako pesa zilikuwa zikipitia, kuna uwezekano kwamba nitapoteza pesa zangu kwa sababu ya hilo.
Hakuna kupoteza pesa. Kwa bahati mbaya ufutwe, inamaanisha mshahara itasimama. Ikisimama pia mchango itasimama.
Naam.
Na kwa wakati ambayo hautakuwa kazini hakuna penalty. Na baada ya kufutwa ama baada ya kupoteza kazi, waweza kujilipia kwa sababu pesa itaenda kwa ile ile akaunti yako. Sasa hiyo unajilipia kwa hiari, na mambo ya voluntary ama hiari hakuna penalty hapo, hata uchelewe.
Naam.
So hakuna kupoteza pesa.
Naam, tupokee simu nyingine kutoka kwa James Kamau akiwa Naivasha. Asante sana kwa kutazama. Swali lako ni lipi kwa wageni?
Halo?
Naam, nakupata James.
Nilikuwa nauliza, mimi nilipatwa na shida nikiwa kazini miaka 7 imepita.
Naam.
Alafu nilikuwa nimeenda kuangalia hizo pesa zangu, mimi niliambiwa siwezi pata.
Ulienda kuangalia lini pesa zako?
Eh? Eh?
Ulienda kudai lini na una umri gani? Wewe uko na miaka mingapi?
Niko na umri, niko na 40 saa hii, na wakati wa miaka 8 sijafanya kazi. Na saa hii siwezi fanya kazi yoyote, nakaaga tu kwa boma hivi.
Unaweza
Sasa
anakujibu, sikiza jibu lake.
Okay.
Asante, asante.
James.
James. Ni vile nimeeleza sasa hivi ya kwamba ukipoteza kazi sasa mchango itasimama, na ikiwa haujafikisha miaka 50, hizo pesa hautapata sahihi, utapata ukifikisha miaka 50. Na
Hata vile ambapo anasema alipata jeraha hawezi kufanya kazi tena.
sasa itategemea sasa kama hiyo jeraha ama ugonjwa ni kubwa kiasi ya kwamba hawezi fanya kazi, na sasa atapitia mambo ile tunaita invalidity, na hiyo ni mambo ya daktari. Ataenda pale kwa ofisi yetu ya NSSF Nakuru, apeane maelezo yake. Labda ni jeraha sio ile, unajua kusema mtu ni invalid ni daktari ndio atasema hiyo, na mwenye yako na hiyo uwezo ya kusema ni Director General of Health.
Oh, ni lazima apitie taratibu za apeleke hizo stakabadhi.
Mpaka apeleke hizo stakabadhi. Lakini kitu kizuri kwa James ni kwamba vile pesa inakaa NSSF, wakati alipoteza kazi miaka 8 au 7 iliyopita, kila mwaka iko interest. Sasa hiyo account si ati imesimama hivyo, imekuwa ikipata faida kila mwaka. Anapofikisha tu mwaka 50 ni kuingia ofisi yetu, hakuna kuongea, ni kujasiwa form, ulete bank details, unakutana na pesa yako kwa account.
Na kama hana uwezo kabisa wa kufika katika afisi zenu anafanyaje?
Kwa sasa mpaka afike ofisi zetu.
Lazima afike.
Wakati wa kuitisha pesa mpaka mtu aende ofisi zetu.
Na lazima mtu aende ofisini. Oh, huwezi.
Unajua unapokwenda hata kwenye benki kuna kile kitu inaitwa know your customer.
Exactly.
Lazima tujue kwamba huyu ndio John Kamau anayekuja kudai pesa zake.
Ni huyu kweli?
Na jambo lingine labda angeweza kujua kwamba kuna halmashauri ya katika kila kaunti na sub county ya kuweza kudhibitisha wale watu ambao wamejeruhiwa na hawawezi fanya kazi tena. Anatakana kwenda kwa ile halmashauri ndio tutupa ripoti kwamba huyu mtu amejeruhiwa kiwango kwamba hawezi fanya kazi tena, tutamlipa invalidity.
Na alafu mnapata hakikisho gani? Kwanza kabisa mtuambie, mimi nishakatwa pesa zangu. Kabla nisubiri kama ni miaka yangu 50, hiyo ni miaka mingi inayokuja, pesa zangu zinatumiwa kufanya nini? Wengi wanasema hapo ndio pesa zinaporwa kweli kweli. Matajiri ndio wanatumia pesa zetu kujenga nyumba, kununua magari. Awali mmetueleza kwamba kuna interest ya 10% kila mwaka na huenda ikabadilika ikaongezeka. Lakini pesa zetu kwa kipindi hiki chote huwa zinatumiwa kufanya nini?
Kwa haraka wacha nikuelezee kwamba pesa za wanachama wetu zinapoingia pale NSSF hatuziweki pale kwenye kasari pale, alizikae pale kwenye kasha fulani pale.
Naam.
Zile pesa zinapoingia pale zinaenda kwenye benki ya KCB ambao ni mojawapo ya benki zinazoweka pesa zetu wanachama wanapochangia. Zikitoka pale zinaenda kwa wale wahifadhi, kwa kimombo ni custodians, Ambao tuko nao wanne, benki kubwa kabisa katika nchi yetu, Stanchart, Co-op Bank, Stanbic na KCB. Zile pesa zinaenda pale zinawekwa. Sisi tunatumia tu 2% ya kusimamia zile pesa kwa kazi zingine zetu. Pesa zinapokuwa pale zinachungwa chini ya sheria za RBA ambayo ni halmashauri ya usimamizi wa mashirika yote ya kutoa pesa za uzeeni. Alafu zinaangaliwa na Central Bank, ile custodians wale wahifadhi wa senti. Alafu kuna wale wanaitwa fund managers, wale ndio wataalamu wa kuegesha hizo pesa. Wanaangalia kwamba hizi pesa tutaweka wapi, tutazifanyia vipi. Wale nao wanapata barua kutoka kwa CMA, Capital Markets Authority, ile halmashauri ya usimamizi wa fedha inaitwa Capital Markets Authority, inawaangalia. Na zile pesa zinapotoka pale, pesa zako Zubeda, saa hizi tunazinunua zile hati miliki za serikali, zile infrastructure bonds, T-bonds katika ile soko la hisa pale Nairobi na hata katika mataifa ya Afrika Mashariki. Tunaegesha hizo pesa ndio tunapata faida, tunayopata pale ndio tunagawana. Kwa mfano NSSF ni mwanahisa katika Kenya Commercial Bank, mwanahisa Safaricom, Kenya Breweries, BAT. Sasa hizo pesa zinaegeshwa na wale wataalamu wetu ambao wanasimamia hizo pesa na ziko salama. Tunachungwa na PAC wa bunge, hiyo Parliamentary Investment Committee, PIC tunachungwa pia, tunaangaliwa na RBA, tunaangaliwa na hata serikali yenyewe. Sasa zile pesa zinapoingia pale zina utaratibu wake, zinawekwa vizuri na kuegeshwa na wataalamu wa uwekezaji katika sekta mbalimbali za uchumi katika nchi hii. Ndiposa unaona kwamba tuna asilimia zingine tunapea serikali inatumia kujenga barabara, inanunua madawa kwa zahanati na hospitali. Ndio hiyo faida inayotoka pale tunagawana na wanachama wetu.
Na niongeze hapo, niongeze hapo kidogo.
Haya majibu nadhani mtajibu. Naam.
NSSF usalama yake imehakikishwa kwa sheria. It's a government guaranteed scheme. The government is the ndio inadhamini ya kwamba NSSF ikianguka leo, pesa ya mfanyakazi haiwezi anguka, haiwezi potea. So katika sheria ya NSSF, the government is the public, inaitwa nini, is
Mdhamini mkuu, trustee.
mdhamini ya, yes.
Naam. Hebu jibu kwa haraka, nadhani tunamaliza, muda umekwisha, lakini mjibu huyu. Kuna waajiri wengine hawalipi wafanyakazi wao service wanapostaafu, wanasema NSSF ndio service. Tufafanulie NSSF na service ni mtu wa nguvu katika ni mtu wa nguvu huyu kutoka Ruiru.
Okay, kwa ufupi sasa, mambo ya gratuity na mambo ya relationship ya mfanyakazi na mwajiri yake upande wa labor laws, sisi hatuingilie hapo, lakini mwajiri lazima alete pesa za NSSF, akate sehemu yake na I mean, akate sehemu ya mfanyakazi na ongeze sehemu yake.
Kwa ufupi sana. Naam.
Yes.
Na unapotoka kazini, tuseme umeachishwa kazi na kadhalika, tuseme ulikuwa ukilipiwa na kampuni, ni lazima uende na hiyo barua kudai pesa zako, barua kutoka kwa mwajiri, ama unaweza enda useme nilikuwa nimeajiriwa na kampuni fulani?
Ukifutwa na uko na barua ya kufutwa, hiyo ni thibitisho tosha ya kwamba umewacha kazi. Ikiwa wewe ni mwaka wa 50, umefikisha mwaka wa 50, tunakulipa pesa zako.
Swali langu kwa wale wanaokatwa pension under private company na pia analipa NSSF, itakuwaje?
Unajua kuna ile tier 1 na tier 2.
Yeah, opting out.
NSSF ni nguzo ya kwanza katika social security. Sasa wale walio na ile pension scheme yao private, wao wanaenda kwa RBA alafu waweze kujitoa katika kutoa ile tier 1, lakini tier 2 ni kwa zile pension scheme zile zingine.
Naam.
Lakini kwa NSSF ambayo ni nguzo ya kwanza ya social security, hiyo ni lazima mtu achangie hapo.
Zubeda, niulizie tafadhali, baada ya kustaafu hizo pesa nitapewa zote ama kidogo kidogo kila mwezi?
Sasa ni zote zote pamoja na interest yake.
Unapewa zote. Mwingine na interest yake. Kuna mmoja hapo amesema ali apply 3 weeks ago, ametupatia namba yake lakini anasema hajapata jibu lolote. Nadhani nitawapatia namba yake muweze kuiangalia.
Hiyo tutaenda nayo.
Mwingine nisome ya mwisho, Zubeda, mbona nisipate hizo pesa katika umri, nizipate hizo pesa katika umri wa 50 years?
50
Anasema Zubeda, mbona nisipate hizo pesa katika umri wa 50 years?
pesa utapata at 50 plus, kuanzia 50, mwaka 50, lakini uwe
Haufanyi kazi tena.
haufanyi kazi.
Mwingine anasema Zubeda, umri wa mwisho ni miaka mingapi? Nadhani sijui kama ni kuwekeza ama ni kupokea pesa.
Hapana, hakuna umri wa mwisho.
Unaweza wekeza katika umri wowote.
Hata watu wa miaka 50, amina 70, 80, kama anafanya kazi na anataka kuendelea na NSSF bado anaweza kuchanga.
Nadhani hili la Munjalo Karanga mliweza kulijibu awali kwa sababu alikuwa anasema hii NSSF inafaidika vipi, kwa sababu hamwezi kutuambia kwamba mnaweka tu pesa zetu hapo mkisubiri tustaafu. Mmetueleza hilo, lakini nasema asanteni sana. Tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Nadhani tutaweza kuandaa kipindi wakati mwingine. Daktari Chris Hisa ambaye ni meneja wa mawasiliano katika NSSF na Fred Kaplagia ambaye ni meneja wa NSSF tawi la Westlands. Asanteni sana kwa kujibu maswali ya watazamaji.
Kauli moja tu.
Asante.
Muda umekwisha kabisa.
Naomba tu watu kwamba waweze kuhifadhi kwa sababu umaskini wa uzee ni fedha kubwa sana kwa mwanadamu.
Asante, asante.
Na vile wanasema kwa Kiswahili, akiba haiozi. Itakufaidi siku moja. Asante sana.
Asante.
Kwa niaba ya wote waliofaulisha kipindi sina la ziada. Nasema asante sana, natumai kwamba umeelimika. Ken Mijungu yuko studioni na taarifa za KTN Prime. Usiku mwema.